Tofauti na muziki, hata akifeli leo, yeye ni engineer.
Yeah, mimi ni fundi kabisa, fundi mkubwa tu. Mimi ni fundi welding, nachomelea sana. Piga sana vipimo, hii meza hii, meza yako hii tasi naweza nikaichapa kwa vipimo tu.
Unaiunda yani, unaifanyia jambo, unaipa marumaru hivi fulani,
Ah, mapema sana. Yeah, kabisa. Hii naipiga welding, naweza nikaipiga grill, yeah, balance, naweza nikatengeneza tanki zile za kubebea mafuta zile kubwa, naweza nikaunda kuanzia bati zimekuja mpaka kuzitengeneza zile, kuzifanya zikawa zina uduara fulani na kuzichomelea na mafuta yasivuje, kutengeneza chassis zile ambazo zinabebea tenki, yani container zile, vipimo vyake vyote ninavyo.
unaipa zile balance zile kuiunda mwanzo. Kwa hiyo tenki ikishaisha huwa inafanyia utaratibu gani kujua isivuje?
Inapimwa kwa sababu tenki huwa inazibwa yote na ile tenki ndefu, alafu mle ndani kuna vyumba.
Inapimwa na nini?
Unaweza kukuta tenki moja ndefu ina vyumba labda vitano, na kwenye vyumba vitano hivyo kuna partition katikati, yani kuna kote haviingiliani.
Umeziba kote, kila partition haviingiliani. Unaweza ukawa na petroli pamoja na diesel huko katika kila chumba cha kwanza, cha pili ni diesel, huku cha pili, cha tatu, cha nne ni petroli.
Inawezekana, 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 lakini sio rahisi sana kufanya hivyo, lakini inawezekana kwa sababu yale mafuta pia ambayo chumba hiki na hiki hayatakiwi kuchanganywa, kwa sababu unaweza kukuta chumba kingine kinabeba lita fulani, chingine lita fulani tofauti. Kwa hiyo inatakiwa akifika kule kwenye kushusha yale mafuta au chochote ulichobeba, kwamba chumba hiki kilibeba mafuta fulani, anatakiwa shuke hayo. Kwa hivyo ukishatengeneza ile tenki juu kule kuna mfuniko kwa ajili ya kuingia na kuingiza mafuta na kila kitu.
Okay, lazima.
Kwa hiyo mkishamaliza kuitengeneza ile, kabla haijafanya kazi haijatoka, mnaingiza kwanza upepo mle, nani ile chumba kinajaa kile upepo chote.
Oh.
Kikishajaa unaingia chumba chingine unapima kwamba hili funiko lake linatoa pepo halitoi. Unapima, kupima kwako unatumia sabuni na maji. Unapima mle ulikochomelea mle. Kama utaona vipofu vinatoka jua hapa kuna jambo.
Kuna jambo
Kama kuna jambo unatoa upepo, unachomelea tena kama kawa. Na ukichomelea na upepo wake inaweza likabutuka. Ni kazi moja hatari sana.
Kwa hiyo inabidi utoe upepo tena
Inabidi utoe upepo tena, uchomelee tena, pige tena upepo, unapima tena. Lakini mimi sifa yangu pale bwana, hata nilipoondoka pengo niliacha mpaka sasa haijazibwa, kwa sababu mimi nilikuwa na historia, naweza nikalichomelea tenki lote afu hata bosi wangu asitake lipige upepo kwa sababu anaamini kwenye moto ambao mimi nauchomelea. Nilikuwa mtamu sana eh.
moja kwa moja, mafuta ya vuji wala nini.
Hakuna kuvuja.
Okay, lakini watu wa zamani ambao walikuwa unawafanyia kazi, ulikuwa unatumia jina hilo Marioo
Eh. Mimi naitwa Omari.
Omari, lakini Marioo limekuja, wengine hawajui kama ni wewe, wakikuona kwenye video wanasema hivi ni huyu.
Eh. Wote wanajua kwa sababu nakumbuka mara mwisho mwisho kabisa mimi naacha pale nilikuwa tayari na chembe chembe za hilo jina.
Okay.
Kwa hivyo wote wanajua. Karibia sehemu zote ambazo nishakushiriki kufanya kazi ya ufundi, wakiniona kijana wao wanafurahi sana na wananipigia na simu pia.
Ushaenda pale garage kidogo ku chill pale sometime kupiga story na wana ulioacha.
Kweli kabisa, kwa sababu kwanza hata ofisi yenyewe ni ya babangu mdogo, kuna ofisi nyingine ya mzee wangu, kwa hiyo mara nyingi naenda kutembea kusalimia.
Sometime ushiki kazi ukapiga kidogo au haiwezekani?
Inawezekana, inawezekana.
Ushajaribu kidogo ukatoa maelekezo tufanye hivi.
Mpaka sasa hivi nikienda pale nikipiga moto, yani hamna anayeniweza. Na miaka yangu yote hii nimekaa sichomelei, lakini bado nimeonekana kwa ni tishio katika kama timu ya Taifa Stars huko mjini wapi?
Ya mjini Cairo.
Kabisa.
Ulishapata matatizo ya kuchomelea, tatizo kubwa ambalo hutolisahau?
Kuchomelea matatizo yake kwanza ni macho, kwa sababu unachomelea na unatumia kioo. So sometimes ukibugi kidogo ukagusa kwenye ukachomelea bila kwa kioo, macho yanauma. Ina maana usiku wake hauwezi kulala, unahisi kama kuna michanga humu ndani kwenye macho, unafanyaje? Unajua zile inauma, lakini kule kuna vyuma vizito vizito, sometimes unaweza mkakosea jinsi ya kutegesha, kwa sababu na unapotengeneza ile lazima kwanza unakuwa una set kwanza, una set, unapiga spot yenyewe tunaita spot, unachomelea mara moja tap kwa ajili ya kunasisha tu, kwa sababu kama utakuwa umekosea unaweza ukatoa ukaweka tena. Kwa hiyo sometimes unaweza ukapiga spot ndogo, vyuma vikaanza kushuka.
Au sio?
Kuna gesi, watu wengi wanaungua sana na gesi, yaani ni kazi moja hatari sana.
Wewe unatumia gesi au unatumia wewe nani?
Kila kitu natumia, mimi nachomelea, lakini pia natumia gesi. Gesi natumia kukata, natumia pia kuchomelea na gesi. Na welding pia natumia kutobolea, natumia pia kuchomelea, lakini pia natumia grili za kutobolea matobo.
Okay.
Hivyo vifaa vyote mimi naweza kuvimiliki. Na unajua tanki ikishachukua mafuta ikirudi kama ikiwa inavuja, maana yake ile tanki inatakiwa ichomelewe. Sasa ile mpaka ichomelewe inabidi maji yaingizwe mule ndani. Yakishaingizwa maji mule ndani isafishwe ile, ndo mafuta yale yote yatoke ili uweze kupiga moto, kwa sababu mafuta na moto si unajua. Kwa sometimes unaweza kukuta labda mafuta hajatoka vizuri, hajasha vizuri, ndio unachomelea, afu uko ndani, yani uko ndani. Kwa mfano umeona chumba kama hiki uko ndani, afu hapa ndo kuna kitobo tu kidogo cha kutokea.
Sio poa, ni hatari sana.
Ni hatari. Na kwenye mechanics hauhusiki sana tena.
Kule sihusiki sana japokuwa najua jua vitu kwa sababu nilipokuwa nafanya kazi kulikuwa kuna sekta mbili pia. Kuna hii welding, kuna kutumia gas kuunga na kukata, kuchomelea na gas, kuchomelea na welding, na alafu kulikuwa kuna mechanics pia. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tuko jirani, kwa hiyo nilikuwa nachungulia chungulia vitu sometimes, bwana funga hivi, fanya hivi, ingiza hiyo pipe ya nini hapo.
Umenunua bonge la gari.
Yeah.
Sasa tukasema mbona hajapiga show nyingi au kaipataje au kala mkataba gani?
Yeah.
Hebu leo niambie kidogo, hebu tujadili kwa sababu ni milioni kama 100 na kitu ile gari au 200.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Sasa kiukweli tukikujadili milioni 200 da.
It makes sense kabisa.
Hapana hivi. Hebu niambie tu, niweke wazi tu bro, ile gari nipigia picha tu. Wala unaniharibia au ni yako?
Hapana. Sikupiga picha, gari ni yangu lakini iko nje hapo.
Umekuja nayo hapa? Na mimi nikitoka nikapiga picha.
Unapiga picha.
Basi
Siwezi kusema labda pesa ya muziki wangu tu ndio imenunua ile gari.
Ah, okay.
Management yangu imehusika sana kwenye swala hilo pia, lakini ile hela zangu zile za kwenye muziki wangu za kwenye maapi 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 maapi, unajua zile. Na kuna nakumbuka baadhi ya nyimbo nyingi ambazo nimeandika nilikuwa sikulipa. Kwa hiyo nikaa nimepewa kwenye manikito maapi maapi kina nani kina nani kina nani. Kwa hiyo zimekusanya zile zote na mambo yangu mengine yote, alafu kaongezewa.
Kakusanya kusanya.
Kaongezewa na management yangu. Tukaangalia changamoto ni nini, tukaona ni usafiri.
Usafiri.
Yes, ndio kilichotokea.
Ukutaka kuchukua kadogodogo, ukataka uchukue Vogue.
Ile ni Hyundai.
Eh? Ni Hyundai eh?
Hyundai.
Imefanana kama Vogue hivi eh? Vogue
Linaogopesha, ukiliona linaogopesha sana.
Ndani pananukia hivi muda wote. Pananukia oili oili, mafuta mafuta. Gesi gesi.
Chuma inatoa harufu nzuri yenyewe bila kupulizia, bila
Kiwasha kikubwa kuna jambo hivi. Mtoto akikaa amazing ananusa tu. Hiyo hapa ni Kwetu Flava Magic FM, sikiliza hapa inaitwa Inatosha, hapo tunarudi tena tumalize hapa.
Yeah.
Anaitwa Marioo. Hii hapa ni Kwetu Flava Magic FM kutoka